Anda Rakanda Noramakusindara Bakamailabo Rikataria Rabakosindara Bakamailabo Rababo Sakanda Noramayando Riarababo Oriamando Noramakasanda Rakotaria Rabakosike.
Tarabasheketeriabasa. Yeketekerebosa yana mayanda. Iketerebo sharabasaya kana. Yantarobosaka ya koriamanda. Rababasakata rabasanda. Jile kotoro yabasaya.
In the name of Jesus Christ,
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, unaweza tukuketi
the Son of the living God, you may get seated. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Hii sauti sio nzuri Baraka, unaelewa nachokuwa nahitaji. This is not what I need.
Hii siyo sauti ninayoitaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before I forget,
Kabla sijasahau,
this is our last Sunday
hii ni Jumapili yetu ya mwisho
on the month of May.
ya mwezi huu wa 5.
So the next Sunday will be the 2nd June,
Jumapili ijayo itakuwa tarehe 2 mwezi wa 6,
which will be our month of prayers.
ambayo ni mwezi wetu wa maombi.
It is our month of prayers.
Ni mwezi wetu wa maombi.
So when you come on our teaching sessions,
Unapokuja kwenye vipindi vyetu vya mafundisho,
we shall be having teachings on prayer, and we shall be praying.
tutakuwa na mafundisho katika maombi, na pia tutakuwa tukiomba.
It is a month of prayer and also a month to learn ministry.
Ni mwezi wa maombi, pia ni mwezi wa kujifunza huduma.
So you shall come, we shall be learning on prayer,
Kwa hiyo utakuja, tutajifunza kuhusu kuomba,
because ministry is prayer
maana huduma ni maombi na maombi pia ni huduma.
and prayer is ministry. There is no impactful singing without prayer.
Hakuna uimbaji unaogusa bila maombi.
There is no impactful ministry without prayer.
Hakuna huduma inayogusa bila maombi.
There is no true Christian life
Hakuna maisha halisi ya Ukristo bila maombi.
without prayer. You yourself praying, not being prayed for.
Wewe mwenyewe kuomba,
You yourself praying.
sio kuombewa, bali wewe binafsi kuomba.
So we know how to pray, but the Lord wants us to go the next level.
Tunajua jinsi ya kuomba, ila Mungu anataka tupande kiwango.
So come, I will be sharing what the Lord has taught me for these years and what the Lord has been revealing to me
Kwa hiyo njoo, nitakuwa nikishirikiana na wewe ambacho Mungu amenifundisha kwa miaka hiyo, ambacho Mungu amekuwa ananifunulia mimi katika siku hizi chache,
in these recent days on the aspect of prayer.
katika kile kitengo maalum cha maombi.
You need to be growing on the area of prayer.
Unahitaji kukua katika eneo la maombi.
Some of us may pray for 3 days,
Wengine tunaweza kuomba kwa siku 3, kufunga, lakini hakuna matokeo.
fasting, but no results. Another person may pray for even 30 minutes,
Mwingine aweza kuomba hata dakika 30 tu,
but results are great.
matokeo yake ni makubwa.
So you come, we may learn together.
Njoo tujifunze pamoja.
This morning,
Asubuhi ya leo
I'll be teaching on the Lord God
nitakuwa nikifundisha kuhusu Bwana Mungu
who does extraordinary things,
afanyaye matendo ya ajabu,
because he is also extraordinary.
kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu wa ajabu.
His name is wonderful.
Jina lake ni ajabu.
His name is wonderful.
Jina lake aitwa Ajabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He does extraordinary things in our lives.
Anatenda matendo ya ajabu maishani mwetu.
Why am I bringing this subject to you?
Kwa nini nakuletea somo hili kwako?
You and me need to learn
Wewe na mimi tunahitaji kujifunza
that God does extraordinary things.
kwamba Mungu hutenda matendo ya ajabu.
A person who doesn't know that God does extraordinary things will limit him.
Mtu ambaye hafahamu kwamba Mungu hutenda matendo ya ajabu atamwekea mipaka,
Because if you don't understand, you will not allow your spirit to tap into his extraordinary things.
maana kama huelewi, hautaruhusu roho yako iweze kukamata matendo yake yale ya ajabu.
So I want you to listen carefully
Nataka unisikilize kwa makini,
and receive it in your spirit.
upokee hili kwenye roho yako.
This will help you
Hii itakusaidia
to receive his power
kupokea nguvu yake
for the challenges you are facing,
kwa ajili ya changamoto unazokutana nazo, lakini pia
but also to be To be able to help others who are facing challenges that are beyond their understanding.
kuweza kuwasaidia wengine wanayopata changamoto ambayo ni zaidi ya uelewa wao.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina?
Can you say amen, somebody?
Unaweza kusema amina tena?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a continuation of thought from what we learned last Sunday
Huu ni mwendelezo wa ambacho tumejifunza Jumapili iliyopita
and what I've been learning
na ambacho tumekuwa tukiendelea kujifunza hata katikati ya wiki.
in the mid of the week. By the way, let me beseech you,
Na hapo hapo ngoja tu nikuombe, nikusihi uje,
come to our teaching sessions.
njoo katika vipindi hivi vya mafundisho.
Truly you will grow in knowing the Lord.
Hakika utakuwa katika kumjua Mungu.
Our Sunday services sometimes are not geared towards teaching.
Ibada zetu za Jumapili wakati mwingine zinakuwa hazijadumu sana katika mafundisho.
So you can't grow
Kwa hivyo huwezi kukua kiroho
spiritually by just coming on Sunday, especially if you are not visiting even our social channel teachings.
kwa kuja tu siku ya Jumapili ibadani, hasa hasa kama hautembelei kule mitandao yetu kuona yale mafundisho.
The teachings that we channel through those channels.
Mafundisho ambayo tunayatoa pia kupitia vipindi vile vya kwenye mtandao.
Through that you can get what we taught on Tuesday, what we taught on Thursday,
Kupitia hiyo waweza kujua tumeongea nini Jumanne, tulichofundisha pia siku ya Alhamisi na hata siku zingine pia.
and the other days. Amen.
Amen.
Close your eyes.
Funga tena macho yako,
Pray together with me.
omba na mimi.
Father, in the name of the Lord Jesus, the Son of the living God,
Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, asubuhi mbele zako,
this morning we are before you. Elevate us.
tusaidie Mungu, yafungue macho yetu kuona
Make our eyes see what you have given us through your spirit, through what you did on the cross of Calvary, in the name of Jesus, the Son of the living God.
unachotupatia kupitia Roho wako, pia ulichokifanya msalabani Kalvari, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Speak to everyone,
Baba, sema na kila mmoja wetu, gusa kila mmoja wetu,
touch everyone, and attend to their challenges.
na ukapate kukutana katika changamoto zao.
In the name of Jesus,
Ni katika jina la Yesu
the Son of the living God.
mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Open your Bible.
Fungua Biblia yako na mimi
The book of Job.
kwenye kile kitabu cha Yohana, kitabu kile cha Ayubu.
Job chapter 9.
Ayubu sura yake ile ya 9.
We shall read only one verse.
Tutasoma hapo mstari mmoja tu.
Job chapter 9.
Kitabu cha Ayubu sura ile ya 9.
We shall
Hapo tutasoma mstari mmoja peke yake.
verse 10.
Mstari ule wa 10.
The Bible says,
Biblia inasema,
which doeth great things
atendaye mambo makuu
past finding out.
yasiyotafutikana.
Yeah, and wonders without number.
Naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika.
Which doeth great things
Atendaye mambo makuu
past finding out.
yasiyotafutikana.
Yeah, and wonders without number.
Naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika.
Amen.
Amen.
We also open your Bible,
Pia fungua Biblia yako
the book of Judges,
kile kitabu cha Waamuzi.
chapter 13.
Waamuzi sura ya 13.
This is the life of Samson's parents
Haya ni maisha ya Samsoni
and Samson himself.
na Samsoni yeye mwenyewe.
But you shall read by yourself from verse 1
Utasoma tu mwenyewe kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 25.
through 25. But I will read some two verses.
Ila mimi nitasoma mistari miwili tu hapo.
The Bible says
Biblia inasema
in the book Of Judges chapter 13,
Kitabu cha Waamuzi 13
verse 16.
ule mstari wa 16.
Let's read from verse 15 to understand.
Tuanzie 15 kwa uelewa zaidi.
And Manoah said unto the angel of the Lord,
Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana,
I pray thee, let us detain thee
naomba tukuzuie
until we shall have made ready a kid for thee.
ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako.
And the angel of the Lord said unto Manoah,
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia,
Do thou detain me, I will not eat of thy bread.
sitakula katika mkate wako,
And if thou wilt offer a burnt offering,
na kwamba wataka kufanya tayari sadaka kuteketezwa,
thou must offer it unto the Lord.
inakupasa umsogezee Bwana.
For Manoah knew not that he was an angel of the Lord.
Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana.
And Manoah said unto the angel of the Lord,
Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani?
What is thy name? That when thy sayings come to pass, we may do thee honor.
Ili kwamba hapo hayo maneno yatakapotimia nipate kukutukuza.
And the angel of the Lord said unto him, Why askest thou thus after my name,
Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu?
seeing it is a secret?
Kwa kuwa jina langu hilo ni siri.
My name is a secret.
Jina langu mimi ni siri.
Reading from NIV,
Kusoma kwenye ile tafsiri ya NIV, Biblia inasema
the Bible says, My name is beyond understanding.
jina langu ni zaidi ya uelewa wako.
That was the angel of the Lord.
Yule alikuwa malaika wa Bwana.
The angel of the Lord is the Lord himself.
Malaika wa Bwana ni Bwana mwenyewe,
He is God himself.
ni Mungu mwenyewe.
He came as an angel before Manoah.
Alikuja kama malaika mbele ya Manoa.
When I was going through the Bible, I came to understand those believers in God who had long-term challenges,
Nilivyokuwa napitia Biblia, nikafikia uelewa hao waamini wa Mungu ambao walikuwa na changamoto ya muda mrefu,
but they remained faithful to God,
ila walidumu katika uaminifu kwa Mungu,
praying and pleading the promises of God.
wakiomba na kusihi ahadi za Mungu.
The Lord God usually sent them angels,
Mungu Baba mara nyingi huwa aliwatumia malaika,
sometimes messenger angels, or himself appeared as an angel
wakati mwingine malaika aliyetumwa au yeye mwenyewe kutokea kama malaika kwa watu wale.
to those people. We come to understand, therefore, there are some short-term challenges whereby we get results when we seek for solution easily.
Tunakuja kuelewa kwamba kuna baadhi ya changamoto za muda mfupi ambako tunapata matokeo tunapotafuta suluhisho kwa urahisi.
But there are other long-term challenges whereby we don't get solution for a short time.
Ile kuna changamoto za muda mrefu ambako hatupati majibu yake kwa muda mfupi, yaweza kuchukua muda mrefu.
It may take a long time. All of these are in his hands.
Yote haya yapo mikononi mwake.
That's why he's called sovereign.
Ndio maana anaitwa mwenye uwezo wote.
Our God is sovereign.
Mungu wetu ni mtawala wa yote, ni Mungu mwenye nguvu zote, afanya atakavyo.
He is almighty. He does what he pleases. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why he is sovereign.
Ndiyo maana ana nguvu zote, hakuna wa kumuuliza kwa nini umefanya hivi.
No one will ask him, why did you do like that? To that person you responded easily.
Kwa hiyo mtu aliyemjibu kwa wepesi,
But to me, you did not respond quickly.
kwangu umechelewa kujibu.
It took 25 years for the challenge of having a child
Ilichukua miaka 25 kwa changamoto ya kupata mtoto
in the family of Abraham and Sarah.
kwenye familia ya Ibrahim na Sara.
It took 25 years.
Iliwachukua miaka 25.
It took many years also with Manoah.
Ilichukua miaka mingi pia hata kwa Manoa.
But other people, if they were worshiping in a certain church like us, like this, maybe others would be saying, Manoah is a sinful person.
Ila watu wengine wangekuwa wanaabudu kwenye kanisa lingine kama hili, wengine wangesema Manoa ni mtenda dhambi.
Manoah doesn't know God.
Manoa hamjui Mungu.
But it was God who made purposefully for Manoah to delay having a child.
Ila alikuwa Mungu aliyefanya kwa kusudi ili Manoa aweze kuchelewa kupata mtoto.
Some of the things that happen in our lives
Baadhi ya mambo yanatokea katika maisha yetu
has no explanation.
hayana maelezo nyuma yake.
Even in our spirituality, they have no explanation.
Hata katika mambo yetu ya kiroho bado hayana maelezo nyuma yake.
That's why
Ndiyo maana
Don't be quick to judge lives of people.
Usiwe mwepesi kuyahukumu maisha ya watu.
You don't know the dealings between them and their God.
Haujui mahusiano yake yeye na yule Mungu wake.
Some of the things you may think it is the devil doing, maybe it is God himself.
Baadhi ya mambo waweza dhani ni shetani anafanya, labda ni Mungu
The life of a person for a special purpose.
katika maisha ya mtu huyo kwa ajili tu ya kusudi maalum.
My message this morning
Ujumbe wangu asubuhi ya leo
is that God is God who does
ni Mungu ni MUNGU ATENDAE
things that surpass our understanding,
mambo yanayopita uelewa wetu,
beyond our understanding.
zaidi ya fahamu zetu.
And when it is that way, God reveals himself to us
Na inapokuwa hivyo, Mungu huwa anajifunua mwenyewe kwetu kwa jina
with the name Wonderful God,
Mungu wa ajabu,
who does things beyond our understanding.
atendaye mambo yanayozidi fahamu zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some people of faith
Watu wengine wa imani
receive things instantly always.
watahitaji kupokea mambo ya haraka kila wakati.
But I've come to understand there are things you can't receive instantly.
Nimekuja kuelewa kama kuna mengine huwezi kupokea papo kwa hapo.
And those things which need long time
Hayo ambayo yanahitaji muda mrefu kupokea
are great things before the Lord.
ni mambo makuu sana mbele za Mungu.
Just imagine, we have 7 women
Hebu fikiria tu, tunao wanawake 7
registered in the Bible who delayed in having their children.
ambao wamesajiliwa katika Biblia waliochelewa kupata watoto, lakini wote hawa
But all of them, when they came to the time of bearing children,
walipofikia wakati wa kuzaa mtoto
they bore great men.
walizaa watu wakuu, sio watu wa kawaida, bali watu wakuu.
Not normal men, great men. Yes, Sarah had Isaac, a great man who was a type of Jesus.
Ndio, Sara alimpata Isaka, mtu mkuu sana ambaye alikuwa ni aina ya Yesu.
Rachel bore Joseph, a great man who was a type of Jesus.
Raheli yeye alimzaa Yusufu, alikuwa mtu mkuu pia ambaye alikuwa ni aina ya Yesu.
Rebecca
Rebeka
bore a great man,
naye pia alizaa mtu mkuu, Esau na Yakobo.
Esau and Jacob. These women delayed in having children.
Hawa wanawake walichelewa kupata watoto.
Yes, some of their colleagues, some of their friends, I know, bad-mouthed them.
Ndio, baadhi ya wenzao, baadhi ya rafiki zao, najua walikuwa wanawasema vibaya, walikuwa wanawaongelea maovu.
They were speaking evil against them. Where is their God?
Mungu wao kwani yuko wapi?
Maybe these are sinners.
Hao watakuwa watenda dhambi kabisa.
But God had a purpose.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi.
What about Elizabeth and Zachariah?
Vipi kuhusu Elizabeth na Zakaria?
Zachariah or Zechariah, anyhow you may pronounce, had a child
Zakaria alipata mwana katika miaka yao ya ukongwe.
in their old age. But the Bible states categorically,
Lakini Biblia inaongelea kipengele kwa kipengele kwamba hakuwa na dhambi,
he had no sin. Nothing to be blamed before the Lord.
hakuwa na cha kulalamikiwa kwake mbele za Mungu.
So God had a purpose.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi.
So in your life,
Hata katika maisha yako
be careful, even on your own proceedings,
kuwa makini, hata katika masuala yako binafsi,
to label every challenge
kuweza kuipatia jina kila changamoto
to be coming from the devil.
kwamba hii inatokea kwa shetani.
Sometimes it is God's dealings with you.
Wakati mwingine uwaga ni Mungu anashughulika na wewe.
Many times, God is after our own hearts.
Mara nyingi Mungu anatafuta mioyo yetu.
Sometimes he wants to use those problems and the challenges we face to draw us near by him.
Wakati mwingine anataka atumie shida hizo na changamoto tupitiazo ili kutuvuta kwake zaidi.
He wants us to be near by him.
Anataka tuwe kwake karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He wants us near by him.
Anataka tumkaribie yeye.
He He desires intimacy.
Anatamani mahusiano hayo ya karibu.
Intimacy with us.
Mahusiano ya karibu hayo na sisi.
Now, with Manoah, it was the same thing.
Sasa na Manoa ilikuwa ni kitu hicho hicho.
They waited for a child for a long time, but they were not discouraged.
Walimgoja mtoto kwa muda mrefu, lakini hawakukata tamaa.
They remained faithful in prayer.
Walibaki waaminifu kwenye maombi.
They continued waiting.
Waliendelea kungoja.
As Isaiah says, 25 verse 8 and 9, the one we wait for, we shall see him.
Kama Isaya asemavyo 25:89, yule ambaye tunamngojea tutamuona.
He shall come to answer what we need.
Atakuja kujibu tuyahitajiayo.
Suddenly one day, the angel of the Lord came, announcing the birth of their child,
Ghafla tu siku moja malaika wa Bwana akamjia akitangaza kuzaliwa kwa mwana wao,
their unique child,
mtoto wao wa kipekee sana, kwa jina la Samsoni.
by the name of Samson. Samson's birth was a miracle.
Samsoni alikuwa ni muujiza.
Samson's birth was a miracle.
Kuzaliwa kwa Samsoni kulikuwa ni muujiza.
It was a miracle because Manoah's wife was barren.
Kulikuwa ni muujiza kuzaliwa kwake. Maana mke wa Manoa alikuwa ni tasa.
We don't know, even Manoah maybe was also impotent.
Hatujui labda pia Manoa alikuwa hawezi kutunga mimba.
But the angel of the Lord came
Lakini malaika wa Mungu alikuja
and they received a miracle.
na wakapokea muujiza wao.
And when God appeared before him,
Mungu alipotokea mbele yake
don't ask me, he said, don't ask me my name,
akasema, usiniulize jina langu, maana jina langu ni ajabu.
because my name is wonderful. My name is a secret.
Jina langu ni siri.
My name is a secret.
Jina langu yani ni siri.
There are times God will come for us
Kuna wakati mwingine Mungu atakuja kwa ajili yetu
to solve challenges that are beyond our understanding.
kuja kutatua changamoto ambazo ziko zaidi ya fahamu zetu.
God will come in our lives to solve problems that are beyond our understanding.
Mungu aweza kuja kwenye maisha yetu kutatua changamoto ambazo ni zaidi ya fahamu zetu.
And as he is solving those problems,
Na anapotatua changamoto hizo,
we also will wonder, how is he doing it?
sisi pia tutashangaa, Mungu kwani anafanyaje hili?
How is he going to do it?
Mungu atalifanyaje na hili?
Yes, he will do it because
Ndiyo, atalifanya kwa sababu
he is a wonder-working God.
yeye ni Mungu mtenda maajabu.
Even when the birth of Jesus Christ was announced,
Hata walivyotangaza kuzaliwa kwa Yesu Kristo
700 years before the birth of Jesus,
miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ilisemwa,
it was said, unto us a son is given,
na kwetu tumepewa mtoto wa kiume, na jina lake
and his name shall be called Wonderful God.
ataitwa Mungu wa ajabu.
Amongst the five descriptions for the name of the Lord Jesus Christ, when he shall be born, the prophet said, he shall be wonderful.
Katika walivyoele maelezo yale matano, maana jina la Bwana Yesu Kristo atakapozaliwa, nabii akasema yeye ataitwa ajabu, kwa sababu Mungu
Because God is wonderful on our lives.
ni wa ajabu maishani mwetu.
When he does things that pass our understanding.
Akitenda mambo ni zaidi ya fahamu zetu.
What I'm saying now is not what we ordinarily know.
Ninachosema hapa sicho ambacho tunakifahamu kila siku.
Every believer understands God does extraordinary things.
Kila mwamini anaelewa Mungu anatenda maajabu.
Everyone, every man of faith, every woman of faith understands that.
Kila mtu, kila mtu wa imani, kila mwanamke wa imani analielewa hili.
But I'm speaking things above that.
Ila natamka mambo zaidi ya hayo.
There are things even a man of faith will not understand.
Yako mambo hata mtu wa imani hataweza kuelewa.
There are things even a woman of faith will not understand.
Yako mambo hata mwanamke wa imani pia hataweza kuelewa.
Just for an example, I read a certain book, an explanation of what happened with Bishop Oyedepo's wife.
Kwa mfano tu, nilisoma kitabu fulani, maelezo fulani ya ambacho kilitokea na mke wa Askofu Oyedepo.
That woman of God is always used by God in healing.
Yule mwanamke wa Mungu anatumika na Mungu katika uponyaji.
Many people have been healed
Wengi wameponywa
by his hands, by the power of God.
kupitia mikono yake, kwa nguvu ya Mungu.
But one day, a strange sickness came in her life.
Lakini siku moja ugonjwa wa ajabu ulikuja maishani mwake.
Her husband prayed for her.
Mume wake akamwombea mke wake, hakuna kilichotokea.
Nothing happened. Every man who was their friend,
Kila mtumishi aliyekuwa rafiki yao waliwaita wakaomba msaada.
they called and asked for help. Prayer was done.
Maombi yalifanyika, hakuna mtu kilitokea.
Nothing happened. They did what they knew,
Walifanya vyote walivyovijua
that if we do things like this, healing will come.
kwamba tukifanya mambo namna hii uponyaji utakuja, lakini haukuja.
But nothing happened. It took 2 years, if I'm not mistaken.
Ikachukua miaka 2 kama sijakosea.
Getting great excruciating pain.
Alikuwa anapata maumivu makali yasiyoelezeka,
No healing.
hakuna uponyaji.
Here is the man of God who is his husband.
Hapa
Her husband.
yupo mtumishi wa Mungu ambaye ni mume wake,
A man who walks in faith,
mtumishi ambaye anatembea katika imani,
who can be used by God in many things,
ambaye anatumika na Mungu katika matendo mengi, lakini hakuna kilichotokea.
but nothing happened. That is what I'm saying about.
Hicho ndo ninachokiongelea mahali hapa,
That's what I'm speaking about.
hicho ndo ninachokizungumzia.
There are things which are beyond understanding, even to the men and the women of faith.
Yako mambo ambayo yako zaidi ya ufahamu, hata kwa wanawake na wanaume wa imani.
Those are the things I'm explaining.
Hayo ndo mambo ninayoelezea asubuhi ya leo.
But God will appear before you
Lakini Mungu atakutokea wewe
as God who does extraordinary things.
kama Mungu atendaye mambo ya ajabu.
How? He is calling you not to put him in a stereotype of ideas.
Anakuita wewe, sio kumweka yeye katika aina fulani ya mitazamo,
A stereotype of he will do this if I do this.
kwamba Mungu atafanya tu hiki kama mimi nitafanya hiki, kama nikifanya hiki yeye atafanya hiki.
If I do this, he will do this. No.
Hapana.
His name is a secret.
Jina lake anaitwa siri.
Even by now, when Jesus had died on the cross,
Hata kwa sasa, Yesu alipokufa msalabani
that we may be given everything, God still is a secret.
ili tupewe vitu vyote, bado Mungu anaitwa yeye ni siri.
He must reveal himself personally to a person.
Ni lazima ajifunue mwenyewe kwa mtu binafsi.
And some of the challenges are meant to draw us near by him
Na baadhi ya changamoto zinasababisha kutusogeza kwa Mungu
for the sake of intimacy.
kwa ajili ya mahusiano yale ya karibu kabisa,
For the sake of intimacy.
kwa ajili ya yale mahusiano ya karibu.
May the Lord help you and me to draw near by him.
Mungu akusaidie wewe na mimi kumsogelea yeye.
The challenges we face
Changamoto tunayopitia
may not bring us away from him,
zisitupeleke mbali na yeye,
expel us from his presence.
zisituondoe katika uwepo wake.
Let those challenges in our lives bring us closer to him.
Hata hiyo changamoto maishani mwetu tusogeze karibu kwake.
Some of our daughters
Baadhi ya mabinti zetu
struggle in getting married.
wanapambana sana kwenye kuolewa.
Some of our daughters struggle on the area of getting children.
Baadhi ya mabinti zetu wanapambana kwenye eneo la kupata watoto.
Some people, ministers even of the gospel, struggle in the area of finances.
Hata watu wengine, hata watumishi tu wa Injili, wao pia wanang'ang'ana kwenye eneo la uchumi.
They do everything they know from the Bible for prosperity, but it fails.
Wanafanya vyote wanavyovijua kutoka katika Biblia kwa ajili ya mafanikio, lakini bado vitu vinashindwa.
Some of them are even inflicted of some diseases.
Baadhi ya wengine hata wamepata mpaka magonjwa fulani, wanaomba, wanatafuta msaada, lakini vyote hivyo ni kama vile pako kimya na hakuna linalojibiwa.
They pray and seek help, but everything seems to be silent and nothing answers. There are things I name them mysterious things,
Yako mambo mimi nimeyapatia majina kwamba ni mambo ya mafumbo,
mysteries.
ni mambo ya mafumbo.
And a mysterious things answer to the mysterious God.
Na jambo la fumbo linajibiwa na Mungu wa mafumbo.
All mysterious things
Mambo yote ya fumbo
answer To the mysterious God.
Yanajibu kwa Mungu wa mafumbo.
Stop crying.
Acha hapo kulia,
Go before him.
bali uende mbele zake, usogee kwake,
Draw by him. Draw near by him.
uende ukisogea kwake.
Develop your intimacy with him.
Embu ongeza mahusiano yako na yeye.
When Job was being inflicted of those challenges,
Ayubu alivyokuwa anateseka kwa hizi ya changamoto zake,
we learn there are two opinions
tunajifunza kuna mambo mawili, mtazamo miwili hapo
from what his wife spoke
kwenye kile ambacho mke wake alisema na ambacho yeye Ayubu alisema.
and from what he spoke. His wife said,
Mke wake alimwambia,
"Blaspheme that God."
hebu mkufuru tu huyo Mungu.
But him said,
Lakini yeye Ayubu akasema, Mungu wangu anaishi.
"My God liveth." And I don't expect only good things from him.
Mimi siyatarajii mema tu kutoka kwake huyu Mungu.
Even some evil things may come.
Hata pia maovu yaweza kuja.
That statement is not right,
Hiyo sentensi siyo sahihi,
but it helped him
lakini ilimsaidia Ayubu
to endure what happened those days.
kuvumilia katika zile siku alizokuwa anapita.
Job believed
Ayubu aliamini
his relationship with God was still intact.
mahusiano yake yeye na Mungu yalikuwa vizuri,
Even though I'm having problems beyond understanding, against what I know in faith, but my God is still with me.
hata kama ninapitia changamoto zaidi ya fahamu zangu, kinyume na kile nikijuacho katika imani, ila Mungu wangu bado yuko na mimi.
So if God is still with me,
Kwa hiyo kama Mungu yuko na mimi,
I'm receiving these bitter things from God.
ninapokea hata haya machungu kutoka kwa Mungu.
You and me know the story.
Wewe na mimi twajua hiyo hadithi, alikuwa ni shetani akifanya, lakini Ayubu alielewa kwamba Mungu alikuwa naye na mambo yale yalikuwa yanatokea kwa Mungu.
It was the devil doing. But Job understood God was with him, and those things were coming from God. Truly, they were not coming from God.
Ukweli hayakutokea kwa Mungu,
But because God allowed them,
kwa sababu Mungu aliyaruhusu
and Job believed,
na Ayubu akaamini,
because my relationship with him is still intact, these challenges are coming from the hand of God.
maana mahusiano yangu mimi na Mungu bado yako vizuri. Hizi changamoto zinatoka katika mkono wa Mungu.
And that understanding made Job
Na katika uelewa huo ilimfanya Ayubu
to draw near before God.
aweze kukua na kusogea kwa Mungu, mbele za Mungu.
And the intimacy of Job with God grew.
Na yale mahusiano ya Ayubu na Mungu yaliongezeka zaidi,
It did not break.
hayakushuka chini,
It did not grow dim.
hayakushuka chini,
It grew higher.
bali yalikuwa juu zaidi.
Job loved God more,
Ayubu alimpenda Mungu zaidi, hata katika ile changamoto.
even in those challenges. Who is the believer these days in such challenges?
Yuko wapi muamini siku hizi katika changamoto kama hiyo?
Will continue saying, "Praise the Lord"?
Atakayesema mimi namsifu Mungu, ataendelea kwenda kanisani na kutoa matoleo yake, ataendelea kwenda kanisani na anainua mikono yake, anamwambia Mungu, wewe unaweza, wewe ni wa upendo, wewe ni mkuu.
Will continue going to church and give offerings? Will continue going to church and raise his hands, telling God, "You are mighty, you are loving, you are great." Can we see a person these days doing like that?
Twaweza kumuona mtu wa namna hiyo katika siku hizi akifanya mambo hayo?
Job understood
Ayubu alielewa,
his God.
alimuelewa Mungu wake.
He understood his God.
Ayubu alimuelewa Mungu wake.
Now I came to understand
Hapo mimi nikaja kuelewa
the words of the Apostle Paul
kwa maneno ya Mtume Paulo aliposema, hata kifo
when he said, "Even death will not part me from the love of God."
hakiwezi kunitenganisha mimi na upendo wa Kristo.
Problems will never break my love unto God.
Nasema shida hazitakaa kamwe kunitenganisha mimi na upendo wa Mungu.
Let me read this one.
Hebu tusome andiko hili.
Let us read together.
Tusome tu pamoja hapo.
It is Romans.
Ni kitabu kile cha Warumi.
It is Romans.
Kitabu kile cha Warumi.
Believe me,
Niamini mimi,
I prepared something else,
nilikuwa nimeandaa kitu kingine, lakini huyu Mungu
but the Lord wants to speak this to you.
anataka aseme hili na wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will start
Nitaanza chapter
from verse 36, chapter 8, Romans chapter 8. I'm starting from okay. Let me start from verse 34.
Warumi 8:34 tuanzie.
Who is he that condemneth?
Ni nani atakayewahukumia?
It is Christ that died.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Yea, rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us.
Naam, ni zaidi ya hayo amefufuka. Yu katika mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea.
Who shall separate us from the love of Christ?
Ni nani atakayetutenga katika upendo wa Kristo?
These are the words of the Apostle Paul by the leadership of the Holy Spirit.
Haya ni maneno ya Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
What shall separate
Nini kitakachonitenga
us from the love of Christ?
sisi na upendo wa Kristo?
We must ask ourselves these questions.
Lazima tujiulize maswali haya.
Is it lack of job
Je, ni kukosa kazi?
that I bribe to get the job?
Kwamba nitoe rushwa ili nipate ajira?
Is it the lack of husband
Je, ni kukosa mwanamume?
that I sin?
Kwamba nitende tu dhambi?
Is it lack of money
Je, ni kukosa hii pesa?
that I do things which I know are sin before God?
Kwamba nifanye mambo ambayo ninajua ni dhambi mbele za Mungu.
The Bible here says, who shall separate us from the love of Christ?
Biblia iko wazi kusema, nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Shall tribulation, distress,
Je, ni dhiki au ni shida
persecution,
au ni adha
famine, nakedness, or peril, or sword?
au ni njaa? Je, ni uchi au hatari au panga?
What shall separate me from the love of Christ?
Nini cha kunitenga mimi na huu upendo wa Kristo?
Is it a woman?
Je, ni mwanamke?
Is it money?
Je, ni pesa?
Is it persecution?
Je, ni adha?
Maybe your father is saying,
Labda baba yako anasema
don't go to that church anymore.
usirudi kwenye hilo kanisa tena, vinginevyo
Otherwise, I'm no longer your father.
mimi si baba yako.
Maybe your husband poses a threat and says, deny Jesus today.
Au labda ni mume wako anaweka hapo mama ya kutishia, anakwambia hebu mkatae huyu Yesu,
Otherwise, I'm no longer your husband.
vinginevyo mimi sitakuwa mume wako tena.
What shall separate me
Ni nini cha kunitenga mimi
from the love of Christ?
na huu upendo wa Kristo?
Verse 36.
36.
And here is the heart of Christianity.
Hapa ndiyo moyo wa Kristo ulipo.
The heart of Christianity.
Moyo wa Kristo.
Some people don't understand
Wengine hatuelewi
the heart of Christianity.
ule moyo wa Ukristo.
This is the heart of Christianity.
Huu tunausoma ndio moyo wa Kristo, kama ilivyoandikwa
As it is written, for thy sake we are killed all the day long.
ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
We are counted as sheep for the slaughter.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Huwezi ukawa Mkristo wa kweli bila kuwa tayari kwa namna hii.
You can't be a true Christian without being ready in this matter.
Unakuwa tayari kufa wakati wowote, sio mpaka unapoambiwa
You're being even ready to die at any time. Not when you're told
unampenda Yesu ama sivyo tunakuua leo.
you love God or else we kill you.
Hapana, hilo swali unalo kila siku.
That question, you have it with you every day.
Pale unapokuwa na mambo mawili mbele yako na neno la Mungu limeshasema chagua uzima ama mauti, maana vyote viko mbele yako.
Where you have two things ahead of you, the word of God has spoken. Choose life or choose death. They are all before you.
Chagua baraka au laana, maana vyote viko mbele yako.
Choose blessing or curse. They are all before you.
Unapochagua kutenda dhambi, umechagua laana.
When you choose to sin, you have chose curse.
Unapochagua kutenda dhambi, umechagua mauti.
When you choose to sin, you have chosen death.
Hakuna namna yoyote, iwe kwa jina la ukisasa, wokovu wa kisasa au namna gani, unapokuwa umeacha unachokijua kabisa neno la Mungu limesema, umechagua mauti.
There is no any other way. In the name of technology, technological Christianity, or any other means, when you leave what you know, the word of God has said, you have chosen death.
Kama umeenda kutafuta kazi na wamekwambia, bosi anakwambia, na wewe ni mdada, ukikubali kulala na mimi kazi umeipata, usipotaka kazi hupati.
If you went to seek for job, and I've told you, the boss is telling you, and you're a woman, if you just sleep with me, you get employment. If you don't want it, there is no employment.
Ukakubali ili upate kazi, umechagua mauti, umechagua laana.
And you accept so as you can get a job. You have chosen death. You have chosen curse.
Sasa unaweza kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa Yesu ukachelewa sana kupata kazi.
Now you can, being faithful to Jesus, you can delay to get an employment.
Hayo ndiyo mambo yanayopaswa kusogeza kwa Kristo zaidi.
Those are things supposed to bring you close to Christ more.
Unaweza ukawa kanisani, wale wanaojiachia kwa kila mwanaume ndio wanaoolewa, na wewe unayetulia na Bwana hauolewi, na watu wanaanza kusema na wewe, kukusema vibaya, lakini mchana kutwa tunahesabiwa tunaokufa kwa ajili ya Bwana, maana yeye aliyekufa kwa ajili yetu imetupasa tufe kwa ajili yake, ili kama tunaishi, tunaishi kwa ajili yake.
You can be in church. Those just leaving us up to every man. They are being married. And for you settling with God, you are not getting married. People are speaking words. They speak ill words. But the whole day counted to be dead for the Lord. He who died for us, we are supposed to die for him too. So if we live, we live for him.
Yeye aliyetupenda akafa kwa ajili yetu.
He that loved us and died for us.
That is the heart of Christianity.
Huo ndio Ukristo wa ukweli.
That is the heart of redemption.
Huo ndio moyo wa ukombozi.
Nje ya hapo unajidanganya.
Out of that, you're deceiving yourself.
Hata kama nitakupa unabii, utabarikiwa sana, utakuwa na majumba na magari, utakuwa na neema hizi na zile.
Even if I give you a prophecy, you'll be blessed. You have great house and cars. You have that grace.
Kama yatakuwepo, basi ni kwa ajili ya kumwagilia uongo huo ili uje uishie jehanamu.
If they'll be there, it's just to water that deceit to go to hell.
Lakini nataka nikwambie, namna yoyote inayotufanya tukatae dhambi, maana yake tumechagua kufa kwa habari yetu.
But I want to tell you, in any means, make us to reject sin, it means we have chosen to die for ourselves.
Maana ndani mwetu wakati mwingine kuna kitu kinakuwa hai kinyume cha Kristo.
If inside us, sometimes there is something alive against Christ. When we reject that, we are choosing it to die so as Christ can be alive.
Tunapokikataa tumechagua kife ili Kristo awe hai. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hata kama unaoitwa ni muujiza, ukichelewa, bora uchelewe, lakini uendelee kumpendeza Mungu.
By that meaning, even when they call it a miracle, it delays. Let that delay. But you just keep on pleasing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Utajisikiaje kutoa ushuhuda Bwana ametenda, huku unaelewa ndani ya kichwa chako sio Bwana amehusika, kuna vitu vingine vya kona kona.
How will you feel to give a testimony? The Lord has done it. When you know in your head, it's not God dealing that thing. There is something else you have done.
Utakuwa na furaha, utamwabudu Mungu sawa sawa.
Will you really have the joy? Will you really worship God?
Ndio maana wengine wanaacha neema kwa sababu kuna mahali panaweza pakawa ni padogo walipokosea.
Others, they leave the grace because there is a place, maybe it was just a small place that they faulted.
Je, ni dhiki?
Is it a problem?
Ni adha?
Is it persecution?
Ni namna gani watu wanatusema au vipi kitakachotutenga sisi na upendo wa Kristo?
What way is it? People are just speaking about us or any other means can separate us from the love of Christ.
Yesu akiona
When Jesus sees
umesimama kwa ajili yake katikati ya vishawishi vya kutaka njoo huku utapata pesa, fanya biashara hii utapata pesa, kubaliana na huyu utapata pesa, kubaliana na huyu utainuliwa kazini.
you have stand for him in the midst of influences, come here and you get money. Do this to get money. Accept this one to get money. Accept you be uplifted in the workplace.
Ukasimama, utaona vile yeye aliyeumba mbingu na nchi, ambaye vitu vyote ni vyake, atakavyokuinua.
But you stood still. You will see how the creator of the heavens and the earth, that all things are his, is going to uplift you.
Hatumii nguzo hukuinua,
He does not have a pillar to uplift you.
atakuketisha kwenye viti vya heshima, atakuketisha kwenye viti vya utukufu,
He'll just sit you in the honorable chairs. He will make you sit in glorified chairs with his power.
na uweza wake yeye utatukuzwa kupitia maisha yako.
It will be glorified through your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno huwa kila nikiyasoma naogopa sana.
These words, whenever I read, I just get tremble.
Anaendelea kusema
He kept on saying,
mstari wa 38,
verse 38,
for I am persuaded that neither death,
kwa maana nimekwisha jua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala wenye yaliyo juu, wala kiumbe chochote
nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus Christ our Lord.
kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Even angels,
Hata malaika,
hata malaika atokee
even an angel appearing,
ananitaka kuachana na kweli ninayoijua,
who wants to go with the truth that I already know,
sitaachana na upendo
I will not be separated from the love that I have for Christ.
nilionao kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili neno linamaanisha maisha yetu kwanza
This means our lives first
kabla ya ahadi ya Mungu juu yetu.
before the promise of God upon it.
Decide to die for him,
Amua kufa kwa ajili yake,
not to please your own desires, but to please the desires of God,
sio kuyapendeza matamanio yako, bali kupendeza matamanio ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu.
to do the will of God. That's why you are here on earth.
Ndiyo maana uko duniani,
That's why you are born again,
ndiyo maana umeokoka,
to live for Christ.
kuishi kwa ajili ya Kristo.
Hebu tusome Wakorinto wa pili.
Let us read in the Second Corinthians.
His name is wonderful.
Jina lake yaitwa ajabu.
His name is beyond understanding.
Jina lake ni zaidi ya fahamu zetu.
Wengi sana wanajikwaa
Many of us get just to fault when they see, I have depended, he is not appearing.
wanapoona nimemtegemea, mbona hatokei?
I have believed in him.
Nimemwamini, mbona hatendi?
He's not doing.
Ngoja nisikilize wazo la rafiki yangu.
Let me hear what my neighbor is saying to me.
Rafiki yako anachokuambia hakilingani na unachoamini, lakini madam mwenzangu anafanikiwa, mambo yake yamenyooka, ngoja nimfuate.
What your friend is telling you, it's not according to what you believe. But because he's prospering, his things are straight, Let me just follow him.
Unapoteza.
My friend, you're losing away.
Mbona Ibrahimu alingoja
Abraham waited for 25 years.
miaka 25? Ndiyo hapa katikati alibofoa
In the mid-year, he did something wrong
kwa kumsikiliza mke wake,
by listening to the voice of his wife.
lakini hicho alichosikiliza ndicho kinacholeta matatizo mpaka leo.
But what he listened to is what bringing trouble until today.
Mtu wa Mungu, kilichomaanishwa kuletwa kwa nguvu ya Mungu,
Man of God, to be brought by the power of God,
ukitengeneza njia ya kukileta kwa mkono wa mwanadamu, kitakuwa mwiba maishani mwako maisha yote.
if you make it way to bring by the hand of man, it will be a thorn to you in the rest of your life.
Not only in your own generation,
Kitakuwa mwiba kwenye vizazi vyako vyote,
but even in the future generations.
lakini hata kwenye vizazi vijavyo.
Unaona alichofanya Ibrahimu ni tatizo mpaka leo huko Mashariki ya Kati,
You see what Abraham did? Our problem until today in the eastern side.
kwa sababu cha mwilini hakiwezi kufanya ya rohoni.
Because the one the flesh, it cannot do of the spirit.
No.
Hapana.
The flesh will never boast itself
Mwili hauwezi kujivunia wenyewe mbele za Mungu, mbele za Mungu.
before God, before God, before God. Hebu acha Mungu ajitukuze.
Let God glorify himself.
Na ninachokijua ni kwamba hata achilia jaribu linalozidi uwezo wako,
And what I know is, he will release a trial more than your abilities.
lakini usikate tamaa mapema.
Don't give up early.
Usikate tamaa mapema.
Don't give up early.
Huyo mume anakuja, hiyo ajira inakuja, hiyo huduma itainuka tu.
The husband is coming. The employment is really coming. The ministry will rise.
Usitafute njia mbadala, kwa sababu ziko njia mbadala siku hizi.
Don't go for plan B. Yes, there are other ways.
Lakini wewe simama kwenye neema.
Just remain in the grace.
Simama kwenye neema.
Just remain in the grace.
Mbona mwingine amefanikiwa kirahisi?
Others just prospering very easily.
Hujui yeye na Mungu wake.
You don't know about him and his God.
Wewe angalia ya kwako.
Look upon your own issues.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe angalia ya kwako.
Look upon your own businesses.
Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 5.
chapter 5
Tutaanza na mstari wa 14.
from verses 14.
For the love of Christ
Maana upendo wa Kristo
constraineth us, because we thus judge that if one died for all,
watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
then we are all dead. And that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka tena kwa ajili yao.
Sijui kama tunayaelewa haya maneno.
I don't know if you're understanding these words.
Maana yake hata wewe unayefanya biashara, si hayo ndio maisha yako?
The meaning, even if you're doing a business, that is your life.
Uishi kwa ajili ya Bwana.
Live for the Lord.
Tafuta njia ya kufanya kwamba biashara yako ni kwa ajili ya Bwana.
Find a way to make your business. It is for the Lord.
Bwana amekupa uwezo wa kuongea.
You're being ability to speak.
Unaweza kuongea maneno mengi.
You can speak many words.
Wakati wengine tumeongea matatu, wewe tayari umeongea 300.
Others speak only 3 words. We have spoken 300.
Basi tumia huo uwezo kwa ajili ya Bwana.
Use that ability for the Lord.
Usiutumie kwa ajili ya masengenyo.
Don't use it for hypocrisy.
Usiutumie kwa ajili ya kuunda vitu.
To create funny things.
Kwa sababu una uwezo wa kuongea, watu watakuamini.
Because you can't talk, people believe in you.
Lakini je, hayo unayoyajenga ni yanajenga ufalme au yanauvunja?
But ask question, what you've been, are they building the kingdom or destroying the kingdom?
Ishi kwa ajili ya Bwana aliyekufia hata unapokuwa ofisini.
Live for the Lord who died for you. Even in the office.
Yani kwa hapo, hebu niondoe microphone.
For there. Let me take away my mic.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wale mlioko maofisini, mbona wenzenu wa dini zile zingine wanatumia ofisi hizo hizo kujenga ufalme? Kwa nini ninyi huwa ni waoga kujenga ufalme mkitumia vyeo vyenu? Yaani huwezi kabisa kufanya kitu ili ofisi ulipewa tu ili uwe mwaminifu ofisini. Lazima liko jambo lingine unatakiwa ufanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mbona wenzenu wakipewa nafasi kubwa haipiti miaka miwili wamejaa watu wa namna yake na imani yake kwenye hiyo ofisi? Kwa nini wewe hutumie influence yako kuwajaza watu wa imani yako kwenye hiyo ofisi? Hapo nazungumza tu mimi, ni hekima yangu, naweza nikawa nakosea, lakini hebu tuwaze mara mbili. Nimepewa nafasi hii, wale wenzetu wao wanaulizana, umeufanyia nini Uislamu? Hata rais akiwa Muislamu anaulizwa, umeufanyia nini Uislamu?